Hiyo bana, leo naenda kujibu maswali ambayo of course watu wengi sana ambao wamekuwa wanajiuliza kuhusiana na mitandao ya kijamii, watu wanapataje faida, watu wanaingizaje mkwanja, na mitandao ipi ambayo of course na inaweza kuwasaidia content creators au utengenezaji wa maudhui kuweza kuingiza kipato chao. Hii mitandao iko mingi sana ambayo inaweza kutengeneza pesa na mtu akaenjoy akapata kile kitu ambacho anakistahili kwa wakati sahihi kutokana na zile content ambazo anazitengeneza. Nazungumzia comedians, wasanii, lakini pia wale ambao wamekuwa wakiigiza movie, bila kusahau waandishi wa habari kama tunavyofanya sisi. Of course kuna namna fulani ambayo tuna be benefit. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza in which way watu ambao wamekuwa wakiingiza pesa zao kupitia mitandao ya kijamii. Of course sasa mimi nakuletea a list ya mitandao ambayo of course inaweza kuingizia kipato. Kuna mitandao kadhaa inayoweza kuwalipa waandishi na watengeneza maudhui, yani content creators, kwa kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya hapa nchini. Baadhi ya mitandao maarufu ambayo inaweza kutoa pesa hizo ni kama YouTube Shorts. Of course YouTube imeanzisha mpango maalum ambao unawasaidia waandishi kuweza kulipwa kutengeneza maudhui kupitia kipengele cha video fupi kinachoitwa YouTube Short kuanzia Februari 1 mwaka 2023. Ndipo hapo bana mchongo huu ulikuwa umeanza kusanukika kwamba wale ambao wanakuwa wanatengeneza wanaweza kupata mapato kutokana na matangazo yao ambayo yamekuwa yanaonyeshwa kwenye video zao za shorts. Ili kufanikisha hili, waandishi wanatakiwa kukubaliana na sera mpya za YouTube ili kuhakikisha maudhui yao yanakidhi vigezo. So bana, kwa wale ambao wanatengeneza content na kuwa na YouTube channel huwa wanapata kitu fulani hivi. Mtandao mwingine ni Meta, Facebook na Instagram. Of course hii kampuni ya inayomiliki Facebook na Instagram, naizungumzia Meta, imezindua programu ya motisha inayoitwa Breakthrough Bonus. Kupitia programu hii waandishi na maudhui wanaweza kulipwa hadi dola 5,000 kwa kipindi cha miezi 3 kwa kupachika maudhui yao kwenye majukwaa ambayo wamekuwa wakiyatumia. Ili kustahili, lazima uwe na umri wa miaka 18, uwe na wafuasi zaidi ya 5,000 na uchapishe maudhui asilia kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa. So bana, sasa anakwambia kwamba mtandao mwingine ni Meta Verified, ambapo Meta imeanzisha huduma ya Meta Verified inayowapa of course inaweza kuwapa hiyo, ambapo mtandao mwingine ambao of course unaweza kuingiza pesa ni mtandao wa Facebook. Kwa waandishi na watengeneza maudhui Tanzania, waandishi wa maudhui nchini Tanzania, Facebook wameanza kulipwa watumiaji wafuasi zaidi 5,000. Mpango huu unalenga kusaidia waandishi na maudhui kupata kipato kupitia matangazo yanaonyeshwa kwenye maudhui yao. Ili kufaidika, waandishi wanatakiwa kuhakikisha maudhui yao ni asilia, yanakidhi vigezo vya ubora vilivyowekwa na Facebook. So of course kama umekuwa ukijiuliza mitandao gani ambayo inaweza kuwalipa bwana content creators ni Facebook na YouTube by the way. So mimi naitwa Chris JR msanuaji. Keep commenting, usiache kuacha comment yako hapo chini juu mtandao gani ambao unaokubali na unatamani kuanza kulipwa nao.